Wa ubongo na fikra tunduizi kutoka kwa muhenga wa karne ya 21. Fikra tunduizi namba 53. Ukitaka kuona sehemu za siri za kuku subiri upepo. Ni methali inayotufundisha kwamba ukitaka kuona tabia halisi ya mtu subiri apate pesa. Kwa sasa tunakuona na maadili kumbe ni kwa sababu hujapata pesa. Usimwamini mtu mpaka apate hela. Fikra tunduizi namba 54. Shoka bila mpini haliwezi kukata mti. Ni tungo inayotufundisha kwamba adui yako hawezi kukudhuru bila kusaidiwa na watu wako wa karibu. Mpini ni ndugu yake mti aliyeungana na shoka kurudi msituni kumaliza miti mingine. Kuwa makini na kina we ni mtu wangu wa karibu, hata Yesu alipigwa mnada na mtu wake wa karibu. Fikra tunduizi namba 55. Ukikuta kijinga cha moto kiko pembeni, usikirudishe kwenye moto kabla kujua kwa nini mpishi wa mwanzo alikitoa. Pengine moshi wake ulikuwa unamuwasha machoni wakati anapika. Angekiacha asingeivisha chakula. Sasa kiingize na wewe kikuwashe uunguze chakula. Fikra tunduizi namba 56. Babu mmoja alisema, zamani mimi na afya tulishirikiana kutafuta mali. Leo mimi na mali tunashirikiana kutafuta afya. Ujumbe huu unatufundisha kwamba uzee bila akiba ni shughuli nzito. Unapowekeza kwa watoto kumbuka pia kujiwekea pia. Maana tumeona watoto 12 wakishindwa hata kumtunza mzazi mmoja aliyebaki. Mwenye nywele nyeupe anakula alivyochuma akiwa na nywele nyeusi. Kumbuka utu uzima dawa lakini haitibu chochote. Fikra tunduizi namba 57. Utani ni njia ya kupenyeza ukweli katika njia ya mzaha. Usimpuuze anayekutania. Kumbuka gunia tupu halisimami. Ili lisimame lazima lijazwe. Hata wewe ili usimame unahitaji kujazwa ukweli, na ukweli unafika vizuri kwa njia ya utani. Kabla ya kusema hupendi utani, lazima ujiulize kwa nini utaniwe wewe na sio mwingine. Ni kupitia utani ndio utajua anayekuibia mumeo. Fikra tunduizi namba 58. Paka alichukua kipande cha nyama kwenye sufuria, kilikuwa cha moto sana, kilimuunguza mdomo. Paka wenzake wakamwambia tema. Akawajibu ni teme utamu, basi wakamwambia meza. Akawajibu ni meze moto. Maisha yako hivyo. Unahitaji mafanikio, usiogope kuteseka. Ingawa sio kila anayeteseka lazima afanikiwe. Unaweza kuteseka na bado ukafa kwa mateso vile vile. Fikra tunduizi namba 60. Kijana mmoja alipofika mjini alikosa parking ya gari lake. Akaanza kumwomba Mungu apate parking. Kabla hajamaliza kuomba mara gari moja likaondoka akasema, basi Mungu usihangaike nimeshaipata parking. Akapaki, akaingia dukani. Kurudi akakuta tairi moja lina pancha. Ujumbe, Mungu anajua hitaji lako hata kabla hujamuomba. Angalia, usijiharibie baraka zako ukidhani ni kwa juhudi zako. Fikra tunduizi namba 61. Kifaranga kisimamacho kando ya mama yake kinapata paja la panzi. Ni methali ya Kiafrika inayotufundisha kwamba ukitaka kufanikiwa tengeneza network na waliofanikiwa sio walioshindwa. Ukitaka kufika unakokwenda waulize waliotoka huko, sio wanaokwenda huko. Ukiona bibi kizee anakimbia na wewe kimbia usiulize. Fikra tunduizi namba 62. Kabla ya kuwasha gari na kuondoka na rafiki zake, binti alimwaga mama yake. Mama kajibu, Mungu awe nanyi katika safari yenu. Binti akajibu, mama, gari limejaa labda huyo Mungu akae kwenye buti. Kabla hawajafika wakapata ajali. Wakafa wote. Trafiki kufungua buti, akakuta trei mbili za mayai ziko salama. Ujumbe, mtangulize Mungu ufike salama, tangulia mwenyewe ya kukute. Fikra tunduizi namba 43. Jamaa mmoja aliuliza hivi Adamu alipeleka ng'ombe kwa kina Eva au tunakomoana tu? Sikiliza alivyojibiwa. Mwenzako alitoa mbavu zake kabisa, wewe unalalamika ng'ombe. Chefu, ujumbe. Unapokuwa mbele za watu ni bora ujikalie kimya ili wakabaki wanaulizana. Ili jamaa akili zimo au hazimo kuliko kuongea na kuthibitisha jamaa kweli hazimo.
Fikra tunduizi namba 44. Mwalimu wa hesabu aliandika ubaoni 36x jumlisha yx mkato 2 ya 3 yx jumlisha b sawasawa na 0 na kuwataka wanafunzi watatue tatizo. Mwanafunzi mmoja alisimama akachukua duster, akafuta ubao kisha akasema, mwalimu tatizo limeisha. Ujumbe, kuna matatizo mengine yanahitaji duster tu. Futa, songa mbele. Dunia ina mengi, shughulika na unayoyaweza, acha kupoteza muda. Fikra tunduizi namba 45. Kwani mtu akikwambia sura kama ganda la limao, una haja gani ya kupoteza muda kuthibitisha wewe sio ganda la limao? Lini chafi ya mpishi kazima moto? Ni nani aliyeitwa mbuzi akageuka mbuzi? Kama hayupo kwa nini kukimbiza kuku mweusi gizani? Mtu akikwambia wewe ni nyani, mwambie sawa kabisa. Maana ni nyani tu ndio anaweza mcheka mwenzake kwa nyuma. Fikra tunduizi namba 46. Kosa la ng'ombe wa mbele kuchelewesha mwendo. Anachapwa ng'ombe wa nyuma ni ujumbe kwamba ukitenda mabaya watakuja kulipa watoto na wajukuu zako. Hakuna baya linalokwenda bure, hata ukifa lazima lilipwe. Hata wewe yawezekana unateseka leo kwa sababu babu zako waliumiza watu. Ishi vizuri na watu kwa usalama wa uzao wako. Fikra tunduizi namba 47. Kama unajua umetoka familia maskini, kitakachokuvusha kirahisi ni akili yako, sasa na hiyo nayo ukiichezea umekwisha. Fikra tunduizi namba 48. Maji ni uhai lakini yanaua. Ni methali inayotufundisha kwamba wazazi ambao ni chanzo cha wewe kubarikiwa, ndio hao wanaweza kuwa chanzo cha wewe kulaaniwa. Watunze wazazi wako ubarikiwe, watelekeze ulaaniwe. Kumbuka hata jani la mgomba wa ndizi kuna siku litanyauka na kuwa majani makavu yasiyo na ukijani tena. Fikra tunduizi namba 49. Sio kila mti unaopigwa mawe una matunda. Mingine inanyoka ni hekima inayotukumbusha kwamba kabla ya kulalamika unaonewa, angalia ni wapi ulikosea kwa sababu ukinya njiani huwezi kukwepa nzi wakati unarudi. Ubaya ni mkopo wenye riba utakaoulipa kwa riba. Fikra tunduizi namba 50. Mti ulionyoka ndio unaochanua mbao msituni. Ni methali ya Kiafrika inayotukumbusha kwamba ni hatari kusema ukweli katika jamii yenye wajinga wengi. Ukinyoka lazima ukunyoshe. Kwa hiyo ili uwe salama ukimaliza kusema ukweli kimbia. Fikra tunduizi namba 51. Mpapai hauli mapapai yake ni methali inayotufundisha kwamba kuna vitu Mungu anavipitishia kwako kwa ajili ya watu wengine. Wapatie tu maana hata ukikaa navyo huwezi kuvitumia. Hata nyuki anatengeneza asali lakini hali asali. Yawezekana huu utajiri wako ni wa ukoo mzima. Mungu alifanya kuupitisha kwako maana aliona wala wewe ndio una akili. Ukiendelea kula peke yako utafilisika vibaya. Fikra tunduizi namba 52. Ukiona mbwa wako na kubwekea, jua kuna mtu anamlisha. Mbwa ni mbwa tu. Akipata wa kumlisha, mbona anaweza kukung'ata hata wewe ulimnunua. Ujumbe wa msemo huu ni kwamba ukitaka mtoto wako asile kwa jirani usimpige. Mpikie chakula kizuri. Sasa vitabu vya Denis Mpagaze vinapatikana kwa soft copy na hard copy. Kwa hard copy mpigie Patson Chaula bahili wa taifa kwa namba zake 0753 690907. Kwa soft copy tuma 5000 kwa namba 0753 665484. Upate kitabu kimoja, vitabu vyenyewe hivi hapa. 1, ukombozi wa fikra. 2, wasomi huru gerezani. 3, maisha ni kutafuta si kutafutana. 4, ukombozi wa fikra za Mwafrika. 5, viongozi wanaoishi baada ya kufa. 6, miamba ya Afrika. 7, fungua ubongo. 8, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Tuonane sehemu ya 6. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.